Bishop kwa kutunenea neno la Mungu, na tumefurahi sana kwa yale mahubiri tumepata ambayo imetujenga kama Wakristo na kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Nataka niwashukuru sana pia kwa bidii ambayo mimi naona mkiwa wakaaji wa sehemu hii Elgeyo Marakwet, hii Uasin Gishu, Trans Nzoia, Bungoma hapa chini Nandi County. Hizi county pamoja na Nakuru ndio counties ambazo zinatusaidia katika mambo ya kilimo, sana sana kuzalisha chakula kwa Wakenya wengine. Kwa hivyo mimi nasema pongezi, mnatusaidia kufanya kazi ya kulisha Wakenya wengine, na ndio sababu hiyo mara nikiwaona na bidii yenu hii, naona niwatie moyo na niwaambie tutasimama na nyinyi, na serikali ya Kenya itasimama na nyinyi kwa majukumu mazito na ya muhimu ya kuzalisha vyakula katika taifa letu, ndio tuweze kujilisha, kwa sababu taifa ambayo haina uwezo wa kujilisha haiwezi kuwa ni taifa ambayo inaweza kujivunia ama sote kujivunia. So I am very proud of the heavy responsibility that our farmers in this region and across Kenya in making sure that we produce food for our nation. Na niwaeleze ya kwamba mbali na usaidizi wa serikali ya mbolea, pembejeo na zile zingine, na pia kwa baraka ya Mungu ya mvua, bidii yenu kama wakulima imeonekana wazi kwamba mwaka huu tumepunguza kwa kiasi kikubwa ile mahindi tunaagiza ya kuzalisha ama ya kulisha Wakenya. Na tumepunguza kiasi kikubwa mahindi tunaagiza kutoka nchi zingine kwa sababu mmetusaidia, mmezalisha.